Sasa daktari, mwingine ni mwanasheria na mwingine sasa anamaliza degree yake. Wote hawa wamezaliwa baada ya muungano. Kwa hivyo hawa kwa jumla wanaojua zaidi ni muungano kuliko kitu kingine, lakini wanazo hisia hizi za Kizanzibari. Sasa tuanze kuimarisha umoja wa Wazanzibari. Na tuanze hapo. Mengine tusiwasingizie watu, mengine matatizo yetu wenyewe. Kwa mfano, Mpemba na Muunguja. Zanzibar bila Unguja hakuna Zanzibar. Zanzibar bila Pemba hakuna Zanzibar. Kwa hivyo Zanzibar manake Unguja na Pemba na visiwa vingine vyote vinahusika. Sheikh Ali Sultani kasema yeye mama yake mtu wa Unguja, babake Pemba. Mimi nisema na nilisema haya, sisemi leo mapya. Ninasema hapa 1985 Januari, hapo kuna ofisi kuu ya chama, wakati huo nikiwa waziri mkuu. Nikasema hivi, hakuna mtu wa Unguja kwa jumla anaweza kuclaim kwamba hana connection yote na Upemba, na hakuna mtu wa Pemba anaweza kusema kwamba hana alaka yote na Unguja. Hii ndio kweli. Mimi nimezaliwa Mwembeladu hapo hospital. Nimezaliwa Mwembeladu hospital kwa sababu mamangu ilibidi aje hospitali hapa na pale mkoani hospitali pale kwa Varangi. Na kusema kweli, baada ya kuzaliwa mimi, ndugu zangu waliofuata wakuwafuate, mamangu alifariki kwa uzazi kwa sababu hospitali pale haikuwa vyema. Sasa babangu kwao Pemba, Kinyasini kule, mamangu kwao Unguja, babu yake, bibi yake na kadhalika wote kwao. Sasa mimi ni nani? Mzanzibari. Sasa kuambia wewe Mpemba, wewe sijui yote mambo ya kijinga jinga, mambo tumejiingiza katika mambo ya kijinga jinga hayana msingi. Kwa hivyo kwanza sema ni kwa kweli tunataka sisi kudai haki zetu kama Wazanzibari katika muungano, kwanza tuanze sisi wenyewe kuimarisha umoja wetu, kuleta maelewano, tupendane kama ndugu na kadhalika. Haya ni mambo ya msingi. Ndugu yangu mmoja kasema reconciliation. Reconciliation inaanza hapo. Kwanza wenyewe kwa wenyewe, sisi wenyewe kwa wenyewe tuanze kusafiana nini, kusema wewe CCM, wewe CUF, potelea mbali. Mimi CCM, mheshimiwa huyu ni kiongozi wa CUF, lakini nimekuja hapa na namuenzi yeye kwa juhudi zake na mchango wake marudufu katika nchi hii, akiwa ni kiongozi wa CUF, na kabla hapo alipokuwa waziri kiongozi, mimi nikiwa waziri mkuu, tulifanya kazi pamoja sana na tumeendelea kwa colleague na tumeendelea kwa marafiki. Sasa kwa nini isiwezekane kwa jamii ya pamoja? Na sasa tuanze hapo. Sasa na muungano, kuna dosari nyingi. Kuna dosari nyingi sana ambazo zinataka zitengenezwe, lakini nataka mfahamu ndugu zangu, sasa mimi nimekaa sana Tanzania bara tena. Kuna watu pia bara kule ambao hawautaki muungano na wanasema hata kwa mbona hawa Wazanzibari hasa wanajitutumua mno, kila kitu wao tu, kila siku tatizo la Zanzibar, kila siku tatizo, tumechoka. Kwa hivyo kama ulikuwa kuna wengine wamechoka huku na kule pia wamechoka. Lakini tufahamu jamani, katika dunia.